Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba tu nianze kwamba kwa kushukuru kwanza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hizi vyandarua kwa ajili ya shule za msingi na MSD kupewa jukumu la kutunza na kusambaza kwenye shule zote za nchi hii. Kwa hiyo kwa kanda yetu ya Mbeya tunasambaza kwa mikoa ya Mbeya, Songwe na Rukwa, na leo tuko hapa katika jiji la Mbeya kwenye shule ya msingi Sisimba ambayo shule yetu hii itapata vyandarua 818, na kwa mkoa mzima wa Mbeya tutasambaza vyandarua 4,003,151, na uwezo huo tunao, tutavifikisha kwenye shule zote, na kwa sababu vitendea kazi tunavyo, tunayo magari makubwa, tuna Land Cruiser. Kwa hiyo uwezo huo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuhakikishie tutavifikisha hivi vyandarua kwa wakati. Asante sana.
Serikali imelenga kuwakinga wananchi wake kwa ugonjwa wa malaria, na kama tunavyofahamu imeanza kabisa na mama mjamzito, lakini mtoto mchanga miaka 0 mpaka 5 kule hospitali au kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wanapewa vyandarua. Lakini ili kuongeza ukubwa wa kukinga ugonjwa huu, basi serikali imechukua jukumu pia la kugawa sasa vyandarua mpaka kwa watoto wa shule ya msingi.
Kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tukishirikiana na wenzetu Wizara ya Afya pamoja na wasambazaji wetu ambao ni MSD, tunazindua leo ugawaji wa vyandarua hivi katika mkoa wa Mbeya. Sitakuwa na mengi sana ya kuongea, mengi tumeshayasema, lakini tunaomba mganga mkuu pamoja na uongozi wa shule mtusaidie kuweza kupeleka hii elimu kwa vijana wetu ili vyandarua hivi vikatumike kwa matumizi sahihi kwa makusudio ya serikali.
Leo tumekuja kwenye tukio ambalo ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaepukana na ugonjwa hatari wa malaria. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, lakini niwapongeze Ofisi ya Rais TAMISEMI, niwapongeze MSD kwa jukumu mlilobeba, pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya jiji letu la Mbeya, ambapo mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata chandarua ambacho kina dawa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa hatari wa malaria. Hongereni sana wote kwa pamoja. Ni ukweli ulio wazi kwamba ugonjwa wa malaria unaondoa maisha ya watoto wetu. Unashambulia akina mama wajawazito, lakini unashambulia watoto wetu pia, hasa katika umri huu. Watoto wanapata matatizo mbalimbali ya kiafya yanayoendana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunayo vita kubwa ya kupambana na ugonjwa wa malaria kwa kuzuia mbu wasitushambulie, lakini pia tunawajibika kuondoa mazalia ya mbu katika maeneo yetu. Wito wangu ni kwamba wakati tunagawa vyandarua hivi, niwaombe watoto wazuri, ukishapewa chandarua chako ukamwambie baba, ukamwambie mama, silali tena bila neti.
Tunashukuru uongozi wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na viongozi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuona kwamba ni vema kujali afya za watoto wetu na kwa kuichagua shule ya msingi Sisimba kwa ajili ya uzinduzi huo wa matumizi sahihi ya vyandarua vya watoto wetu. Tunaahidi kutokana na maelekezo na elimu tuliyopata, watoto wameelekezwa na wataendelea kuelekezwa juu ya umuhimu wa matumizi sahihi ya vyandarua kwa ajili ya kujali afya zao.
Kwa majina naitwa Angel Ndoni Mwakalukwa, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Sisimba. Tunashukuru Mheshimiwa Samia na mkuu wetu wa wilaya kwa kutupatia vyandarua hivi. Tunahakikisha tutavitumia ipasavyo na tutawaelimisha wazazi wetu.
Majina naitwa Derek Ezra Makunga, nasoma katika shule ya msingi Sisimba, nasoma darasa la 7. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vyandarua. Tutaelimisha wazazi wetu kuhusu kuvitumia vyandarua hivi na tutawatumia kwa wadogo zetu tuweze tukaelimisha.